Kwa majina naitwa Kilave Lilian, ni mwanafunzi wa mwaka wa 4 Chuo Kikuu Ardhi. Nasomea shahada ya uthamini na usimamizi wa ardhi ambao ni shahada ya sayansi, na pia ni waziri mkuu mstaafu katika serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu Ardhi, na wa kwanza wa kike chuoni kwetu. Yawezekana sina takwimu nzuri za vyuo mbalimbali vya Tanzania, lakini ni one of the few kama sio pekee. Apart from masomo pia mimi pia ni na organization ambayo na run, na hii organization imejikita kwenye masuala ya ardhi. Tuna advocate masuala ya ardhi, tunafanya chunguzi mbalimbali na tafiti pamoja na publication ya masuala mbalimbali katika ardhi, tukiwa tunahusianisha na maendeleo endelevu. Kwa chuo cha ardhi toka nikiwa O level ndo nimeanza kukijua kile chuo, na nilikijua kutokana na sisi nyumbani ilikuwa ni kama lazima kuangalia taarifa ya habari. Kwa hiyo katika kuangalia taarifa ya habari, siku moja nikawa nimeona the way graduation ilirushwa live kwenye taarifa ya habari. Kwa hiyo nikaona the way wanafunzi wale waliomaliza au wahitimu wakawa wanajiexpress yale masomo waliosomea. Kwa hiyo nikawa naona ninavutiwa na katika huu upande wa ardhi. Kwa hiyo nikawa nimejiambia mwenyewe kwamba lazima nitasoma masomo fulani ili niweze kukipata kile chuo. Lakini nikiwashirikisha watu mbalimbali kama ndugu zangu, kila mtu alikuwa anasema like kile chuo ni kigumu. Kwa hiyo mimi tu nikawa najiambia kwamba kile chuo ni kigumu na kidogo na kinachukua wanafunzi wachache, lakini lazima nikipate. Kwa hiyo nikaenda nika O level, nilisoma Jangwani Sekondari na nika perform vizuri, na advanced nikasoma pia Jangwani Sekondari. Nilichukua masomo ya history, geography pamoja na uchumi. Napo niliperform vizuri sana na nikapata division 1.8, na kipindi matokeo yanatoka yalinikuta niko JKT Mafinga. Kwa hiyo sikupata ile muda wa kusema nitarudi nyumbani nifanye application. Lakini tu nilipoulizwa nyumbani na ndugu zangu kwamba unataka nini, niliwaeleza kwamba nataka chuo changu cha kwanza kitakuwa ni chuo cha ardhi, na nikawaambia masomo yangu mimi nataka hiyo usimamizi na uthamini wa ardhi, kwamba inaitwa Bachelor of Science in Land Management and Valuation. Kwa hiyo toka siku ambapo matokeo yalitoka ya udahili kwamba nimekipata chuo hiko, hapo ndipo ndoto yangu ya kuwa chuo hiki ilikuwa imeanzia hapo. Zamani kila ukiangalia kwenye TV, I mean runinga, hizi taarifa za habari, huwezi kukaa like a week au some few days ukakosa zile taarifa za wakulima, wafugaji, wakulima, wafugaji. And sometimes pia kuna yale mambo ya utapeli au uzuru, yani mtu amedhulumiwa. Sana sana unakuta mtu amedhulumiwa nyumba au ardhi pamoja na mali zilizopo hapo. Kwa vile vitu vilikuwa vinanipa mimi, vilikuwa vinanisukuma kwamba kwani hii ardhi ina tatizo gani na kwa nini mambo yanakuwa hivi. Kwa hiyo yawezekana kuna watu lakini maybe hawa watu hawatoshi, au maybe inahitaji zaidi watu ambao wanaweza wakafanya kwa mapenzi ili kuweza kusuruhisha au kuweza kuondoa yale matatizo yaliyopo. Lakini kikubwa ilikuwa ni migogoro. Migogoro ni mingi, watu unakuta wameuana kama wakulima na wafugaji. Kwa Tanzania sisi ni mashahidi. Kwanza nilikuwa nimetarajia kwamba ni masomo kama masomo mengine, na ninapofika pale nilikuwa sikuzingatia sana, lakini kufika na kufika nikakuta kwamba ile program ni ya miaka 4. Kwa kile kwanza kilinivunja moyo. Licha ya kunivunja moyo, pia masomo yake yalikuwa ni mengi sana. Kwa semester unakuta una masomo sio chini ya 8. Kwa utakuwa unacheza na masomo 8, 9, 10. Sometimes unafika labda kuna somo unafika mpaka 11. Ukiwa hauna kabisa unakuwa labda una 7, lakini huku tena labda utakuwa labda una project. Na kitu kingine ni kwamba kwa kozi hii ninayosoma mimi ndio kozi mama ya Chuo Kikuu Ardhi. Kwa hiyo unajikuta unagusa kila program iliyopo pale, kila program iliyopo pale ambapo watu wanaisoma kama program, wewe unaigusa kama course. Kwa hiyo unasoma kila kitu. Kwa hiyo kutokana na ule ugumu, kwa hiyo na mimi nikawa naona sio urahisi ule mimi nilikuwa nimeutegemea. Kwa hiyo nikaona kabisa nahitaji juhudi binafsi kwa sababu ni kweli ninakitaka kila kitu. Kwa hiyo yale mapenzi niliyokuwa nayo Katika masomo yale na kuwepo chuoni pale ndo alinisukuma tu nikazane hivyo hivyo. Ya practical sisi tunaifanya kama industrial training. Tunakuwa tuna field ya kila mwaka ambayo inaanzia mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa tatu, huu mwaka wa nne unaingia kwenye internship. Ya kwa mara ya kwanza mimi nilifanya mafunzo yangu kwa vitendo katika wilaya ya Iringa mjini. Na nilipofika pale nilikuwa tu unajua kwamba ni mambo marahisi, lakini kikubwa pale inachohitajika kwanza uwe haraka kujifunza, na pia unajifunza mambo mengi kwa wakati mmoja. Unacheza na sheria sana hata kama sio mwanasheria, na pia kuna document kwamba yani kuna form kabisa ziko specific. Kwamba you find kuna rand form namba 1, namba 2, namba 3, yani zinaenda mpaka zinafika 60, 70. Kwa hiyo unatakiwa uwe unajua kila form ina kazi gani, uwe unajua mtiririko. Masuala ya ardhi huwa yanaenda kwa mtiririko. Kwa hiyo huwezi ukafanya ile mambo kwa kuruka hatua. Kwa hiyo experience yangu ilikuwa ni kujifunza kwamba kila hatua unatakiwa uende utumie form gani, document gani, step zipi, umuone nani, ukamilishe kipi ambacho ukijui uulize. Na unajua katika mafunzo ya kitendo ukiharibu basi umeharibu kazi ya ofisi. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana na uwe haraka sana kujifunza. Pindi mimi na join au nafanya application kwa ajili ya chuo kile, kilikuwa katika policy ya kuongeza namba ya females katika chuo. Yaani walikuwa wako katika ile policy kwamba sasa hizi tunatakiwa to enroll more females ili kuweza at least kubalance. Mpaka sasa hizi hatuja balance na sisi wasichana hatujafika hata nusu ya population ya chuo. Lakini inaweza nikasema ni kama transformation kwa sababu kipindi tunafika walikuwa wachache, as time goes wanaongezeka, lakini sio wengi sana, lakini at least kuna namba inataka kubalance. Kwa hiyo kipindi kile tulikuwa enrolled wengi kwa sababu ilikuwa ni policy. Kwa hiyo kwa mfano kwa darasa letu wasichana ilikuwa kama mara mbili ya number of boys. Lakini shida ilikuwa ni kumaintain kwamba uende na yale masomo. Na hiyo sio tu kwa programu ambayo nilikuwa nimechaguliwa mimi, na pia katika programu zingine. Kwa hiyo nilikuwa naona challenge kubwa ya sisi wasichana kujiunga na yale masomo. Kwanza nadhani ni utayari. Kwa sababu ukishakuwa una tayari, tunazungumza sasa ni kwenye ndoto kwamba wewe kama msichana unataka kitu gani. Kwa hiyo msichana kama utakuwa una dream upate kitu kirahisi ili uende haraka na maisha yako yaende kirahisi, ndipo utaenda kusoma vitu vya rahisi. Lakini ikiwa ni msichana una maybe una ndoto ya kufanya kitu ambacho ni genuine, kitu ni kikubwa, hata kama ni engineering, hata kama ni science, lakini kikubwa ni kwamba wewe kwanza uwe una ndoto. Kwa hiyo nadhani kwa wasichana changamoto kubwa ni ile ku dream big. Kwa upande wangu, kwanza mimi ni mzaliwa wa Iringa, na Iringa kwa kweli when it comes to elimu, wasichana wa kike tuko nyuma sana. For instance, labda unaweza kukuta labda mimi kwa mtaa wangu ni wasichana wachache sana, hata watano tunaweza tusifike ambao tumeattain ile level ya degree. Kwa hiyo inakuwaga kwangu ni nafasi nzuri sana nikikutana na wale wadogo zangu na wakanieleza masuala hayo. I do have wadogo, nina wadogo pia wa majirani ambao sometimes zamani walikuwa wanakuja hata ninawafundisha. Kwa hiyo mimi kikubwa nilichokuwa ninawaambia ni kwamba kifanye kitu kwa mapenzi. Tunasema ile do it all in love, kwa sababu ukikifanya kile kitu kwa mapenzi kitakuwa kinakusukuma. You find yourself, leo mimi nimesoma biology, nimeifeli, lakini kwa sababu naipenda biology nitatafuta kila namna ya kufaulu ile somo. Leo nitakuja mimi naipenda math, kwa hiyo kwa sababu mimi napenda hii hesabu, kwa hiyo nitafanya kila kitu ili mradi mimi nifaulu lile somo. Lakini ukija kesho ukasema mimi sipendi biology, kwa hiyo wewe hata ukifeli utaona ni kawaida. Kwa mimi kila siku huwa nawaambia fanya kitu kwa mapenzi, kwa sababu kama unaipenda science, ifanye science iwe part ya maisha yako. Kwa hiyo you find yourself bila science huwezi kuishi au huwezi kuattain kitu kikubwa. Kwa hiyo kikubwa kwamba kipende kitu, kwa sababu ukikipenda utaongeza juhudi na jitihada, then utakiattain.
Do you believe science ni ngumu?
Science sio ngumu, lakini ni some kind of mindset. Kitu chochote ukikiweka kigumu kitakuwa kigumu. Hata art, mimi watu wanasema ni science ni ngumu, lakini Kiswahili ni kigumu kama somo. You find yourself even history ni ngumu, geography ni ngumu, English ni ngumu. Lakini mtu atachukulia science ni ngumu kwa sababu umeiona ngumu. Lakini kwa nini hujaiona history ni ngumu? Unakalili vitu vya miaka ya 1980 huko. Lakini science ina vitu vingi ambavyo ni current.
Kwa unaweza ukakuta kwamba vitu vingi ni mindset. Ukikiweka kitu kigumu kinakuwa kigumu, ukikiweka kirahisi basi utaishi nayo. Kwa hiyo naamini science sio ngumu, sababu kuna ile science ambayo tunaiishi kila siku, kwamba kuna science ambayo mimi ninaiona kwamba nasoma huku najielimisha. Kwa mfano kuna haya masuala ya tiba, kuna tiba mbadala, kuna tiba za hospitalini, lakini kumbe kupitia science sometimes unaweza kukuta kwamba kuna vitu vingine vina evolve kutokana na muda. Kwa mfano zamani ilikuwa mpaka uende labda hospitali au uende kwa mtaalamu maybe, lakini siku hizi you find kwamba kutokana na globalization, kuna development ya ICT, unaweza ukapata tiba kwa kutafuta popote pale katika mtandao. Pia sehemu ya pili, pia kuna masuala ya kuishi wewe kama wewe. Kwa mfano sisi wasichana kuna elimu ambayo kwenye sayansi tunafundishwa labda afya ya uzazi. Sasa afya ya uzazi currently sidhani kama ni kitu mtu utatoka labda utaenda kufundishwa hospitali. While darasani unafundishwa kile kitu kwa upana zaidi na unaeleweshwa vizuri sana na unaishi nacho. Kwa hiyo as time goes science inakuwa ina ukweli na uwazi, direct, haikufungifungi kama zamani. Zamani kulikuwa kuna vitu kama wasichana huwezi ukaambiwa, lakini science inakwambia. Hata katika testing, hata ukiingia katika laboratory utajua hichi ni cha kweli, hichi ni cha uongo. Kwa hiyo science iko katika uwanda mpana sana ambao ni una ukweli na unaeleweka. Naipenda science kwa sababu imerahisisha mfumo mzima labda wa habari, mfumo wa mawasiliano, mfumo wa masomo pia. Lakini pia kupitia hiyo hiyo science tunajifunza mambo mengi. Kwa mfano sisi wasichana we benefit a lot na masuala ya biology, unajitambua wewe kama wewe, unaelewesha pia na wasichana wenzio. Kwa hiyo unakuta kama mimi saizi ninafanya masuala ya ardhi labda valuation, lakini pia ninakuwa na uwezo wa kuwa mwelimishaji rika kutokana na ile elimu ambayo nimepata kwa upande huo. Lakini pia unakuwa una uwezo wa kuwashauri wadogo zako, soma hiki au hiki, utafanya hiki, yani ile kupea, kwa sababu science pia masomo yake yanahitaji kupea. Kwa hiyo pia unakuwa ni mshauri mzuri kwa sababu unakijua kile kitu. What's good about science ni uvumbuzi. Yani kila siku inakuwa vitu vinavumbuliwa vingi. Kama ni upande wa medication, wanavumbua kila siku means ya kutibu mambo mengi, na inatusaidia sisi kama wanadamu ambao tuna adui wetu mkubwa ni magonjwa. Katika upande pia wa uzalishaji, science ni nzuri katika upande wa kuzalisha, kuprocess pamoja na kukifanyia kitu labda packaging, kukihifadhi na vitu kama hivyo. Katika upande wa masomo, science kila siku ina njia mbadala za kurahisisha masomo yawe rahisi. Tuna program nyingi na sasa tumefika mpaka level ya kuwa na app. Na pia sometimes unaweza ukaingia ukatafuta YouTube, ukaingia ukatafuta tutorial, kuna kitu hujafundishwa darasani, ukaenda direct ukakiona. Kwa hiyo naona science ni uwanda mpana sana, unagusa kila mahali. Kila step utakayoifanya ni science. Utakapoinuka ukaenda mahali ni science. Lazima ujiulize, kwa nini nimeinuka nimetoka hapa nimeenda pale bila shida? Kwa nini nimepata kitu fulani bila shida? Umevaa lakini ulichokivaa content au formula imetengeneza ile nguo, yani each and everything. Science imekuwa applicable hapo. Kwa hiyo ni maisha.